Sitakuwa chanzo cha kusababisha vurugu katika nchi hii.
Leo ni Jumapili ya tarehe 8 mwezi wa 6 mwaka 2025. Kama ambavyo mnafahamu, tokea sakata la Gwajima lilipoanza, mara ya kwanza alipoita vyombo vya habari na kuzungumza ilikuwa ni siku ya Jumapili. Alipozungumza yale maneno alijibiwa na wanasiasa mbalimbali, alijibiwa na wanaharakati na wengine wapo ambao walikiunga mkono kile alichokizungumza. Alikaa kimya, lakini ilipofika Jumapili Askofu Gwajima alikuja akatoa ujumbe mwingine tena akizungumzia wale ambao walimjibu. Sasa Jumapili ya leo kuna ujumbe mwingine mzito sana wa Askofu Gwajima, ambapo kwa dakika 4 Askofu Gwajima maneno anayoyazungumza katika maombi anayoyafanya yamekuwa ni mazito sana na ni maombi ambayo wengi wamekuwa wakiyajadili. Kwa hiyo nitakuacha hapa usikilize mwanzo mpaka mwisho video hii ambapo utaona namna ambavyo Askofu Gwajima anazungumza, kisha usisahau kuweka maoni yako sehemu ya comment section.
Mimi sitakuwa chanzo cha kusababisha vurugu katika nchi hii. Nitakuwa chemichemi za baraka. Nitawabariki polisi wote. Nitambariki rais wa nchi wakati wote. Nitambariki mkuu wa jeshi la polisi. Nitawabariki wakuu wa majeshi yote. Nitawabariki watu wa usalama wa taifa. Aliye na nia mbaya na mimi ataanguka mwenyewe. Mimi nasonga mbele, na hii ni saa ya ufufuo na uzima duniani. Nasema ni saa ya ufufuo na uzima duniani. Haleluya, haleluya, woo! Haleluya. Reka posha tapa yando koshakapa. Nashukuru sana hata maaskofu wa kanisa Katoliki wametumia message za kunipongeza. Haya yameruhusiwa na Bwana ili mjue Mungu anaweza kujitegemea. Mahala ambapo mchungaji Gwajima hawezi kuokolewa na mtu, hawezi kuokolewa na maaskofu wenzake, Mungu anaweza kumwokoa. Baba Mungu, nitie nguvu mara hii tu, nilipe kisasi juu ya mashetani na pepo wenye nia ya kuniangamiza. Bwana Yesu, sikumwibia mtu, sikutenda dhambi, nitie nguvu. Kumbuke mfalme Dario, kumbuke mfalme Belshaza, akawaweka ndani ya moto, moto ukakataa kuangamiza watu wa Bwana. Nataka nikutangazie leo, moto ulioniweka ndani yake hautaniangamiza kwa jina la Bwana majeshi. Moto ulioliwekea kanisa la Ufufuo na Uzima hautaliangamiza kwa jina la Yesu. Haya yameruhusiwa na Bwana ili mjue Mungu anaweza kujitegemea. Mahala ambapo mchungaji Gwajima hawezi kuokolewa na mtu, hawezi kuokolewa na maaskofu wenzake, Mungu anaweza kumwokoa. Kumbukeni vizuri sana, Shadrach, Meshach na Abednego wakaingia ndani ya moto, moto ukakataa kuangamiza kwa sababu Bwana alikuwa pamoja nao. Ndivyo walivyofanya wale ambao hatuwajui, wakaingiza kanisa la Ufufuo na Uzima ndani ya moto ili kwamba moto uliangamize kanisa la Ufufuo na Uzima. Moto umekataa kuliangamiza kanisa la Ufufuo na Uzima. Tunatoka ndani ya moto ule, hatuna harufu ya moto. Watu wametoka mwisho wa nchi, watu wametoka Japani na wengine wanatoka nchi mbalimbali. Nashukuru sana hata maaskofu wa kanisa Katoliki wametumia message za kunipongeza, na maaskofu wote wameniambia, Gwajima endelea kusimama, na mimi nitaendelea kusimama mpaka mwisho. Wakumbuke watu waliojaribu kulitesa kanisa. Rakoshakapa lando koshika. Naomba maji ya kunywa. Naomba maji ya kunywa. Roho wa Bwana yu juu yangu. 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 Bwana ametia mafuta.
Niwahubiri maskini habari njema. Roho wa Bwana yu juu yangu. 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 Haleluya! Haleluya! Naomba unisikilize. Naomba unisikilize. Hakuna aliyeshindana kanisa na akashinda. Hakuna aliyeshinda vita na kanisa. Sikiliza vizuri. Alikuwepo Farao, mfalme wa Misri, akafanya vita na kanisa, akaanguka vibaya sana. Maelfu yote ya ufufuo na uzima. Ninawaamuru msimame pamoja nami. Anzeni kumwomba Bwana pamoja nami. Kataeni mauti iliyopangwa. Kataeni kifo kilichopangwa. Yandalala kapashapa. Watu waanze kuomba. Naomba kila mtu aanze kuomba. Nisaidie. Mwenye uwezo wa kumlilia Bwana umlilie Bwana. Yatakashakapa. Birra masakapa. Yandolola kapashapa. Riala la baba basata. Iratatashapa. Riandololokoshapa. Biria mama mama mama. Ikasokoshatata. Irata.